Karibu tena kipindi kingine ambayo inahusika na utakatifu wa Mungu, na sasa tutaangalia zawadi ambayo tunapewa kutokana na utakatifu wa Mungu, lakini pia ambayo inaweza kutufanya tujivunie huu utakatifu wa Mungu. Kwa hiyo tunaangalia utakatifu ambayo tunapewa na Mungu. Tuseme utakatifu wa Mungu, njia wapo ya kuonekana ni kwamba anaitoa kwa yule mtu ambaye atapenda kuipokea, na anatoa njia ya kuweza kupata huu utakatifu kwa wanadamu, na inatolewa kwa njia ya kumwamini yeye. Kwa hiyo ni kazi ya Mungu ambayo yeye anatenda, sisi ni wapokeaji tu, na kuikubali hiyo unaikubali wakati unaanza kumwamini yeye kama Mungu. Yeye alibeba tuseme uchafu wote, dhambi yote, kila kitu ambayo sio takatifu alipoenda kwenye pale msalabani. Na kwa vile aliubeba wote, ni kama vile alibeba hukumu yetu sisi, kitu ambayo sisi tulikuwa tumeistahili, yeye aliibeba kwa ajili yetu. Na kwa vile alifanya hivyo, ana haki ya ule utakatifu sasa kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi tukimwendea yeye tunapewa huu utakatifu, lakini lazima tuikubali. Hatuwezi tukaipokea bila kuikubali. Sio kwamba inamwagika juu yetu tu, lazima na sisi tuwajibike kwa njia hiyo. Tukisoma Warumi sura ya 3 na mstari wa 21 hadi 26 inasema hivi: Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ila aonyeshe haki yote kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ila awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Warumi 3:21 hadi 26. Kwa hiyo kwa njia hiyo ya kuamini kwamba Kristo Yesu alifanya kazi yake ya upatanisho, ndio sisi tunapokea huo utakatifu ambayo ni zawadi kutoka Mungu, na inatufanya kuwa kiumbe kipya, kiumbe ambayo kina haki mbele za Mungu, ambayo haikuwa hivyo kabla ya hapo. Tukisoma Wakorinto wa pili na mstari wa 17 hadi 21 inasema hivi: Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mpya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Samahani. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ila sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Unaona hiyo kazi ni Yesu, ni Mungu anaifanya kwetu, ni kazi ya Mungu kwetu. Sisi ni wapokeaji, hatuwezi tukajidai huu utakatifu, ni zawadi. Na hiyo ni muhimu sana kwa Mkristo kumjua, ni muhimu sana kwa kila mtu kujua kwamba hiyo ni kitu huwezi ukafanyia kazi. Huwezi ukajitahidi ukafanya mambo mazuri, ukaishi maisha mazuri. Unahitaji kukubali kazi ya Kristo msalabani kama ukombozi wako. Katika Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17 tunasoma hivi: kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Ni kwamba yote tuseme utakatifu ambayo tunapewa na Mungu unasimama juu ya imani yetu. Kwa hiyo tunaishi kwa imani, tunaipokea kwa imani na tunapata huu utakatifu kwa kupitia imani yetu ya kwamba tunamwamini Mungu katika yale anayoyasema katika neno lake. Tuangalie Mathayo sura ya 6 na mstari wa 32 unasema hivyo: lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote atawapa pia. Kwa hiyo ni vizuri kujitahidi kutafuta hiyo haki kwa kujifunza juu yake na kutafuta ule utawala wake. Hiyo ni mojawapo, kwa sababu kuna sehemu ambayo tutakwenda kuiangalia baadaye, ni sehemu ya haki ambayo sisi tunawajibika nayo. Na mmoja wapo ni kule kutafuta ule utawala wa Mungu, kutafuta kujua maana yake na jinsi tunavyotakiwa kuishi katika ule utawala wa Mungu. Tukisoma Wakorinto wa kwanza na sura ya kwanza na mstari wa 30 inasema hivi: bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanyika kwetu hekima itokayo kwa Mungu, yaani haki na utakatifu na ukombozi. Kwa hiyo ndani ya Kristo hayo yote sisi tunayapewa. Katika sehemu hii tunaangalia yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu, kitu ambayo sisi wenyewe hatuwezi tukaifikia. Hatuna uwezo wa kufikia kiwango ya kutupatia ukombozi, hiyo haiwezekani. Kwa sababu ingedai kwamba tusiwe na dhambi, na hakuna mtu ambaye anaweza akasema mimi sina dhambi, huyo atakuwa ni mwongo. Na ndio maana Mungu alihitaji kuingilia, alihitaji kufanya hiyo kazi na kufungua njia kwetu sisi tuweze kupata njia ya kufikia huu utakatifu na kupata uhusiano ambao unayohitajika kati yetu na Mungu. Kwa hiyo kazi yetu katika hiyo process yote ni kuitikia na kukubali na kuamini. Tutakayoangalia sasa katika kipindi kinachofuata ni kwa maana yake sasa, wakati tumekubali na kupokea huu utakatifu wa kutoka kwa Mungu, matokeo yake ni nini? Kwa hiyo fuata, subiri au kufuata upate kipindi kinachofuata, kwa sababu hiyo sasa itahusika na yale ambayo wewe na mimi tunahitaji kuyafanya. Najua kama umeangalia msingi wa imani, vipindi vile vya kwanza ambayo nilitoa, ndio tunagusia na tunaiongelea hapo, tunaiangalia tena kwa undani kidogo zaidi, na tunaangalia maneno ya Mungu yanasemaje kwa zaidi. Kwa hiyo karibu sana. Kama una maswali juu ya haya ambayo nimeongea, uliza, toa comments zako, na waambie wenzako kama unaona hayo mafundisho ni mazuri, waambie kwamba kuna channel moja ambayo inatoa mafundisho na imenisaidia, na wao pia waweze kufaidika. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.